Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa ndugu yangu Daniel Sillo, mbunge, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ndugu Ali Senga Gugu, katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Dr. Maduhu Kazi, naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Kamishina wa Polisi Nyamuhanga, mkurugenzi, Kamishna Jenerali Yeremia Katungu, mkuu wa Jeshi la Magereza, Kamishna Jenerali CGI, natambua uwepo pia wa CGF, Kaimu IGP, mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, makamishna mliopo, naibu makamishna, ndugu James huyu nimeshamtambua, Mheshimiwa Balozi Mobhare Matinyi aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu na msemaji wa serikali ambaye pia ni mtoa mada kwenye mkutano huu, ndugu Pasco Mageka, kaimu mkurugenzi wa maadhimisho na sherehe za kitaifa, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, wakuu wa idara na vitengo mliopo toka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, makamishna wote, Christina Mwangosi, kaimu mkuu kitengo cha mawasiliano cha Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wasemaji wa vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wakuu wa vitengo vya mawasiliano serikalini kutoka wizara mbalimbali, maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa wizara na vyombo vyake vya usalama chini ya wizara, maafisa mipango na bajeti kutoka vyombo vya usalama walioshiriki kuandaa mikakati, maofisa na askari mliopo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuwa mahali hapa katika tukio muhimu kwa wizara yetu ya mambo ya ndani ya nchi na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini tukio muhimu kwa serikali yetu ya awamu ya sita ya kuzindua mikakati ya mawasiliano kwa umma, mikakati sita, mikakati ya wizara pamoja na vyombo vyetu vilivyoko chini ya wizara pamoja na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii. Nitumie nafasi hii pia kutoa shukrani zangu kwa Katibu Mkuu ndugu yetu Gugu, Naibu Katibu Mkuu, wakuu wa vyombo kwa namna ambavyo mmeshirikiana kuratibu tukio la leo, lakini kwa maandalizi mazuri na yenye weledi mkubwa ya mikakati hii ambayo tunaenda kuzindua. Naomba nitumie nafasi hii niwapongeze sana pamoja na timu zenu kwa mafanikio haya makubwa. Lakini pia nitumie nafasi hii kupongeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa heshima kubwa mliotupatia. Imeelezwa hapa wakati Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa makombe kwa mwaka wa 2023 ambayo yalitolewa mwaka jana, wizara yetu ya mambo ya ndani ya nchi ilikuwa namba 2 na mkachukua kombe. Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza wote. Hakika Mheshimiwa Rais naendelea kumshukuru kwa kuendelea kuniamini na kunipa majukumu ya kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Hii inaonyesha ni jinsi gani Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na vyombo vilivyoko chini ya wizara na NIDA hakika ni timu ya ushindi. Hizi ni dalili njema, naomba niwapongeze tena.
Pamoja na uzinduzi wa mikakati iliyotajwa, pia tumeelezwa kutakuwa na kikao kazi kikiongozwa na maafisa habari Christina pamoja na wenzako kutoka kwenye vyombo. Kikao kazi hiki pamoja na majukumu ambayo umejipangia, ni waombe mtumie muda wenu vizuri. Tuna mikakati sita ambayo lazima isomane na lazima itekelezwe in harmony, yani iwe synchronized. Kwa hiyo naomba pia nipongeze kwa mpango huu mzuri ambao umeona pamoja na uzinduzi lipo kwa kuliona hili, na niwatakie kikao chema. Katika shukrani zangu naomba nimshukuru sana kakaangu Mheshimiwa Injinia Masauni, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, ambaye ndiye alinikabidhi kijiti. Nimpongeze kwa hili ambayo tunalifanya. Mimi nimekuja kuwa mmaliziaji, niseme ukweli. Haya mambo yalishafanyika, yamefanyika vizuri chini ya uongozi wake, na mimi alivyonikabidhi nikaona yapo mambo mazuri, mikakati hii ambayo ni haki ya Watanzania kujua kazi nzuri ambayo inafanywa na Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na vyombo vyetu, inafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mikakati hii ni nyenzo muhimu ya kufikisha mazuri yote ambayo tunayafanya kwa niaba ya Watanzania. Basi nikaelekeza kwamba moja ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya mara moja katika kuanza kwetu kazi ni kuzindua communication strategies hizi. Ni mpongeze Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo alishirikiana na nyinyi wote hapa kukamilisha hili ambalo mimi nimekuwa finisher tu, lakini lazima ni acknowledge kazi nzuri ambayo ilifanywa na Mheshimiwa Waziri Injinia Masauni kakaangu akishirikiana na nyinyi, naomba na yeye tumpongeze. Lakini katika pongezi kama ilivyotajwa, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na vyombo vyetu vilivyoko chini ya wizara, tusingeweza kulifanikisha hili bila ushirikiano mzuri kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Waziri mzee wetu Mheshimiwa Profesa Kabudi kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kumpa jukumu la kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na nimshukuru yeye pamoja na katibu mkuu ndugu yetu Msigwa na msemaji mkuu wa serikali, kwa sababu ana kofia mbili, wametupa ushirikiano mkubwa pamoja na timu nzima ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na idara ya Habari na Maelezo. Naomba nao tuwashukuru sana na kutambua mchango wao katika kufanikisha hili. Katika shukrani hizi, Mheshimiwa Balozi Mobhare Matinyi, tunakushukuru ukiwa katika jukumu lako kama msemaji mkuu wa serikali, na wewe ulitoa mchango mkubwa. Tunaomba tutambue mchango wako, tunakushukuru sana. Ndugu washiriki, kuandaliwa kwa mikakati hii na tunaenda kuizindua leo kuwe ni chachu kwa wizara na vyombo vyake vya usalama kuhakikisha kuwa utekelezaji wa mikakati hii unaanza rasmi kuanzia sasa na kutekelezwa kwa ufanisi. Nimepitia mikakati hii na kujionea shughuli mbalimbali za kihabari zilizopangwa kufanyika. Utekelezaji wa mikakati hii kwa weledi utasaidia kuimarisha swala zima la habari na mawasiliano kwa umma. Na kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema, tunalifanya hili kwa sababu ni haki ya kikatiba ya Watanzania kupata habari juu ya utendaji wa serikali, tukiwemo sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na vyombo vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Lakini vile vile ni maagizo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, serikali ya awamu ya sita kuhakikisha tunatimiza wajibu huu.
Na kama ambavyo imeelezwa kwenye Tume ya Haki Jinai, pia ilikuwa ni maelekezo ya Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na vyombo vya usalama vilivyo chini ya wizara kuandaa mikakati ya mawasiliano kwa umma. Kwa hiyo tunashukuru maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani hata Tume ya Haki Jinai yalikuwa ni maono yake. Kwa hiyo mikakati na maelekezo ambayo imetokana na kazi nzuri ya Tume ya Haki Jinai tumeanza na tunaendelea utekelezaji wake kama ambavyo mnajionea uzinduzi wa hii mikakati. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa malengo ya kuandalia kwa mikakati hii ya mawasiliano ni kuongeza uelewa na ushiriki wa jamii katika masuala ya usalama wa raia na mali zao, sambamba na utunzaji wa amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu washiriki, Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika. Mkutano huo utahusisha wakuu wa nchi 54 kutoka bara la Afrika na unatarajiwa kufanyika tarehe 27 na 28 mwezi huu mwaka huu wa 2025 jijini Dar es Salaam. Hivyo nitoe rai kwa wananchi wote kujipanga kupokea ugeni huo na kutumia fursa mbalimbali zitakazopatikana kikamilifu. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imejipanga kuimarisha usalama katika kipindi chote cha mkutano huo. Ndugu washiriki, vile vile kupitia uzinduzi huu napenda kuwafahamisha baadhi ya masuala ya msingi ambayo yanaendelea kutekelezwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia vyombo na taasisi zilizo chini yake kama ifuatavyo. Jeshi la Magereza limeshaanza kutumia nishati safi ya kupikia katika magereza yote nchini. Hatua hii ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuzitaka taasisi zote zinazohudumia watu zaidi ya 100 kutumia nishati safi ya kupikia ili kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Niwaombe washiriki mliopo hapa leo pamoja na Watanzania wote wanaotufuatilia kupitia vyombo vya habari kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika ngazi za familia zetu ili kupata matokeo makubwa zaidi kwa taifa letu. Jeshi la Polisi linaendelea kushughulikia watu wote wanaohujumu miundombinu muhimu ya nchi yetu, ikiwemo ile miradi mikubwa ya kimkakati. Hatua hii ni endelevu na hakuna mhalifu atakayejihusisha na uhujumu huo wa miundombinu atakayebaki salama. Nitoe wito kwa wananchi wote kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi, ikiwa ni pamoja na kuwafichua wale wote wanaohusika na uhalifu huo ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa imezalisha vitambulisho vingi na kuvipeleka katika serikali za kata na mitaa kwa maana ya vijiji na shehia ili viwafikie wahusika. Hata hivyo, imebainika kuwa watu wengi hawaendi kuchukua vitambulisho vyao. Hivyo naomba kuwahimiza wananchi wote waliojiandikisha kutembelea ofisi hizo za kata ili kuchukua vitambulisho vyao kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Ndugu washiriki, baada ya maelezo hayo, nitumie nafasi hii kuelekeza yafuatayo. Kuandaliwa kwa mikakati ni hatua kubwa tumeifikia kama wizara na vyombo vyake vya usalama. Ni wasihi na kuwaomba wakuu wote wa vyombo vya usalama kuhakikisha mikakati hii inaanza kutekelezwa kuanzia sasa. Hii ni ili kutimiza lengo letu la kuongeza ufanisi wa kiutendaji katika kuhabarisha na kushirikisha umma wa Tanzania kwenye kutekeleza majukumu yetu. Muhakikishe vitengo vya habari kwenye vyombo vyetu vya usalama vinatengewa bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa mikakati hii ya mawasiliano. Mikakati hii ina tija katika kuleta mabadiliko chanya Kwenye kuhudumia na kuhabarisha Watanzania. Miongoni mwa malengo ya kuandaliwa kwa mikakati hii ya mawasiliano ni kuongeza uelewa na ushiriki wa jamii katika masuala ya usalama wa raia na mali zao, sambamba na utunzaji wa amani na utulivu wa nchi yetu. Wasemaji wa vyombo vya usalama na maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa wizara yetu na waelekeza kufanya mambo matatu yafuatayo. Fanyeni tathmini ya pamoja kuhusu utendaji kazi wa vitengo vya habari, mawasiliano na uhusiano katika wizara na vyombo vyake vya usalama, na kuwa na mpango kazi ambao upo synchronized, yani mipango yetu na utekelezaji wake visomane, kikao ambacho mnaenda kukifanya baada ya uzinduzi huu. Hongereni. Wajengeni uwezo maafisa habari katika kutumia teknolojia za kisasa za mawasiliano. Wakati wa utambulisho nimeona maafisa habari wanatambulishwa Wizara ya Mambo ya Ndani na vyombo vilivyopo chini. Naomba msimame tena niwaone. Namna hiyo. Hii ndio timu yetu ambayo inaenda kusaidiana na wakuu wa vitengo hapa. Mikakati hii tunawaamini, tunawategemea, na wakuu wa vyombo wako hapa. Ninaamini baada ya hapa na kwa content nzuri na mikakati mizuri iliyopo kwenye mikakati, mambo mazuri ambayo yanafanywa na wizara na vyombo vyetu vya usalama chini ya wizara yataweza kwenda kwa Watanzania kwa weledi mkubwa. Hongereni sana na watakia majukumu mema. Andaeni jumbe zenye mvuto na kusimamia vyema maudhui katika mitandao ya kijamii ili mwisho wa kikao hiki tuweze kuboresha utoaji wa taarifa kwa umma kwa njia za kisasa na kwa wakati. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa kikao kazi cha mwaka cha wasemaji wa vyombo vya usalama na maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa wizara yetu kimefunguliwa rasmi, na sasa niko tayari kuzindua mikakati yetu ya mawasiliano. Asanteni sana kwa kunisikiliza.